Maiti huwa wanatembeleana. Sisi wa ulama wanasema hivyo kwamba maiti kaburini huwa sasa wanatembeleana vipi? Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal hum ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mwenyezi Mungu anasema msihesabu wale ambao waliokufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amwatan, wamekufa, msihesabu hivyo. Na waliokufa fi sabilillah maana yake ni wale ambao wengine amefariki. Tuchukue neno kufa, kisha kuna neno laitwa umauti, kwamba huyu ni maiti, umauti. Haya ni maneno mawili tofauti. Sasa chukua neno la kwanza umauti, liweke kwenye akili yako, alafu chukua neno la pili kifo, liweke kwenye akili yako, ili nije nikuonyeshe tofauti ya umauti na kifo ni ipi. Lakini pia nitakuja kukueleza tunaposema mtu huyu amekufa, kitu gani kilichokufa. Tunaposema mtu huyu amekufa, kitu gani kilichokufa? Kwa hiyo maneno hayo mawili yaweke kwenye akili, ili nitakapokuwa nasafiri vizuri uweze kunielewa nitakapokuwa nazungumzia masala haya ya barzakh. Bado tupo katika Isra wal Mi'raj, lakini tunazungumzia tukio la mtume kuwaswalisha mitume 124,000, aliyakuwa mitume ilikwisha kufa zamani. Je, imekuwaje mpaka wale wakawa wako hai? Ndugu zangu, kwanza lazima tujue barzakh ni kitu gani. Tunaposema barzakh, lazima tujue kwanza barzakh ni kitu gani. Hayatul barzakhia, maisha ya barzakh. Barzakh maana yake ni kizuizi, kizuizini. Neno barzakh ni kizuizi au ni beria, unaweza kusema hivyo. Beria maana yake ni kizuizi. Sasa barzakh ikiwa ina maana ya kizuizi, ambacho kizuizi hicho anakaa mwanadamu baina ya kizuizi hiko na kiyama. Yani akifariki mwanadamu ndo anakwenda kwenye barzakh, kwenye hicho kizuizi kabla ya kuingia kiyama. Mwanadamu anakaa kwenye kizuizi kabla ya kuingia kiyama. Kwa hiyo kuna maisha yaliyokuwepo baina ya kiyama na baada ya mwanadamu kufa. Yale maisha yanaitwa ni hayatul barzakhia, maisha ya kizuizini. Kwa hiyo ukisikia neno barzakh maana yake ni kizuizi, ni beria. Hiyo maana ya kwanza. Na sisi Waislamu tunaamini ya kwamba kuna maisha ya aina tatu. Kuna daru dunia, kuna maisha haya duniani, na kuna daru albarzakh, na kuna maisha yale ya kwenye barzakh, na kuna daru alqarar, kisha kuna maisha ya kudumu ya milele, ambayo hayo sasa yatakuwa ni maisha ya akhira, imma fi nari au fil janna. Kwa hiyo kuna maisha pia ya aina tatu: maisha ya duniani, maisha ya barzakh ya kizuizini, na kuna maisha ya darul qarar, maisha ya kudumu ya milele, kwamba mwanadamu akiingia huko basi anakuwa amefika. Neno kifo Kiswahili, lakini ni neno ambalo tumelitohoa katika lugha ya Kiarabu. Ukisema kifo, maana yake kwenye Kiarabu ni qif, simama. Sisi kwenye Kiswahili tumechukua neno qif, simama, kwenye lugha ya Kiarabu tumelipeleka kwenye Kiswahili tukapata kifo. Lakini huku kwenye Kiarabu qif, simama. Tutakumwambia mtu fil amri kwamba simama, qif, simama. Na simama yenyewe ni ile simama ya kumwambia mtu stop, sio ile simama ya kumwambia atoke pale chini alipokaa anyanyuke juu. Kwenye Kiarabu ukitaka kumwambia mtu asimame aliyekaa chini, mwambia kum, simama. Lakini ukimwambia kif, maana yake makosa. Kif maana yake stop, simama. Sasa unaposema kifo, Maana yake ni stop, simama. Maana yake kuna kitu hapa kimesimamishwa, kuna kitu kimesimamishwa, ndiyo kifo. Kuna kitu kimesimamishwa. Lakini tunaposema umauti, umauti maana yake ni stage au ni hatua ya kutoka kwenye hali ya uhai kuelekea katika hatua nyingine. Nisikilizeni vizuri sana kwa makini, ndio mtaelewa nini maana ya barzakh. Usiposikiza kwa makini hutoelewa ya maisha tunayozungumzia hapa. Umauti maana yake ni stage au ni hatua au ni mabadiliko ya kutoka katika hali fulani kuelekea katika hali nyingine. Kiarabu neno almaut maana yake ni alintiqalu shay'in. Kiarabu neno umauti maana yake ni kuhama kwa kitu, ni kuhama kwa kitu. Kwa hiyo unaposema mtu amekufa au amepatwa na umauti, maana yake ni kwamba imehama ile hali yake ya uhai, imekwenda katika hali yake ya umauti, amekwenda katika hali nyingine. Ndiyo maana ya neno almauti, ni kutoka kwenye hali moja kuelekea katika hali nyingine. Ukisema kifo, maana yake ni kusimama. Kwa hiyo maana yake mwanadamu uhai wake unakuwa umesimama, ndiyo maana ya neno kifo. Japokuwa watu wengi yawezekana tafsiri hii wakawa hawaijui, lakini hiyo ichukue, tutaweza kuelewa vizuri sana somo letu la leo. Na mtu anapokuwa amelala anapatwa na umauti, huwa anahama, yani kuna hali moja inahama kutoka kwenye hali ya uhai wa kawaida, ambapo hiyo hali ya uhai wa kawaida ni ile hali ya mtu anapokuwa yuko macho. Ndio maana Mtume akasema usingizi ni nusu ya kifo, au usingizi ni nusu ya umauti. Maana yake mtu anahama kutoka kwenye conscious mind, kwenye akili yake ya kawaida anapokuwa yupo macho hajalala, anakwenda kwenye subconscious mind, anakwenda kwenye akili nyingine isiyokuwa tambuzi ya kawaida. Mwanadamu anapokuwa amelala anahama kutoka kwenye hali moja, ndio maana anaambiwa amekufa, yupo kwenye umauti. Anatoka kwenye hali ya kawaida anapokuwa yuko macho, anakwenda kwenye hali nyingine ambayo hiyo hali sasa inaitwa ni umauti. Anahama kutoka sehemu moja anahamia sehemu nyingine. Mwanadamu anapokuwa yuko macho ni tofauti na mwanadamu aliyekuwa amekufa au aliyekuwa amelala. Ukiwa umelala, akili zako, fikra zako haziwezi kuwa sawasawa hali ya kuwa uko macho, hazifanani. Ukiwa uko macho, kuna movement unaweza kuzifanya, kuna vitu unaweza kufikiria na nini, kwa sababu upo kwenye conscious mind, kwenye akili tambuzi ya kawaida ya kibinadamu. Lakini ukilala unakuwa kuna baadhi ya movement huwezi kuzifanya na kuna baadhi ya fikra unakuwa huwezi kuzifanya. Kwa hiyo unakuwa kwenye subconscious mind, kwenye akili nyingine tofauti kabisa ambayo sio akili ya mwanadamu wa kawaida anapokuwa yuko macho. Na umauti ni hali ambayo mwanadamu anakuwa anaipitia, yani ni stage ambayo mwanadamu anakuwa anaipitia kutoka kwenye uhai anakwenda kupitia stage ya umauti. Maanake anatoka kwenye hali moja anaelekea kwenye hali nyingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hili ndani ya Qur'an, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja umauti. Maana yake mwanadamu atatoka kwenye hali ya uhai atakwenda kwenye hali nyingine. Ndiyo maana ya neno umauti, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila mwanadamu atatoka kwenye hali moja atakwenda kwenye hali nyingine. Ndio tafsiri ya hii aya, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, yani maana yake itatoka kwenye hali moja itaelekea kwenye hali nyingine. Kwa hiyo mwanadamu akifa, ile neno kufa maana yake ni kusimama kwa uhai wake. Kwa hiyo anatoka kwenye hali ya uhai anakwenda kwenye hali nyingine sasa, ambayo sio ya uhai wa kawaida.
Sasa swali linaweza likaja, kinachokufa ni kitu gani? Kinachokufa kwa mwanadamu ni kitu gani? Kinachokufa kwa mwanadamu ni kiwiliwili chake. Kinachokufa kwa mwanadamu ni kiwiliwili chake na sio roho yake. Kinachosimama kwa mwanadamu, neno kifo, kinachosimama kwa mwanadamu ni kiwiliwili chake. Twende vizuri eh? Kinachosimama kwa mwanadamu ni kiwiliwili chake, na kiwiliwili cha mwanadamu kinaweza kufa hata wakati roho ipo kwa mwanadamu katika mwili wake. Kiwiliwili cha mwanadamu kinaweza kufa hata wakati roho ya mwanadamu bado ipo katika mwili wake. Kwa mfano, mtu anaweza akapata stroke, upande wake mmoja wote ukawa haufanyi kazi, lakini ni mzima, anatembea upande mmoja, mguu wake hivi anachapia na mkono wake, lakini huu wote haufanyi kazi. Kwa hiyo upande huu unakuwa umekufa. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu unaweza kufa au unaweza kusimama. Chukua neno kufa, maana yake ni kifo, kusimama. Unaweza kufa hali ya kuwa bado roho ya mwanadamu ipo katika mwili wake. Ndio maana mwanadamu akilala pale, kuna kitu kinakuwa kimehama, kuna kitu kinakuwa kimesimama, lakini mwanadamu roho ipo katika mwili wake. Ndio maana ukiangalia mapigo yake ya moyo yanacheza hivi, lakini mwanadamu pale kimsingi anakuwa yupo katika umauti, amehama kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Pale mwanadamu ukitazama kwa makini, kuna kitu kimekifu, kimesimama, lakini roho ipo ndani yake. Kwa hiyo vile vile mwanadamu anaweza akawa yupo ni mgonjwa, lakini mkono wake mmoja haufanyi kazi. Kwa hiyo mwili umekufa, lakini roho ipo ndani yake. Kwa hiyo kinachokufa kwa mwanadamu ni ule mwili wake aliyokuwa nao. Swali laweza likaja, mwanadamu akiwa ameliwa na simba, na sisi tunaamini kwamba kuna hayatul barzakhia, kuna maisha ya barzakh, maisha ya kizuizini. Kaliwa na simba na mwili wake ndio ule, na sisi tunaamini kaburini kuna maisha na kuna adhabu. Hadithi ya Mtume inasema innal qabra, hakika ya kaburi, na hii hadithi imepokea Imamu Ahmad katika musnad yake, anasema innal qabra, hakika ya kaburi, awwalu manzil min manazil al-akhirah, kwamba kaburi ndiyo mafikio ya mwanzo, ndiyo mafikio ya mwanzo ya akhira. Na Mtume akasema fa in naja minhu fama ba'dahu aisar, ikiwa mtu ataponyeka hapo, atasalimika hapo kaburini, basi huko yanayokuja mbeleni baada yake atakuwa ni mepesi sana. Yani maana yake asipopata adhabu za kaburi, ya huko mbeleni yatakuwa ni mepesi zaidi. Lakini Mtume akasema ikiwa hatofaulu katika hayo maisha yake ya kaburini, fama ba'dahu ashaddu minhu, basi yatakayokuja baada yake yatakuwa ni makali zaidi kulikoni hayo maisha ya kaburini. Kwa hiyo Mtume hapa anatuthibitishia ukweli na uhakika wa maisha ya kaburini. Sasa swali laweza likaja, kuna baadhi ya watu hawaamini maisha ya kaburini, na mtu anaweza akauliza, je, kuna dalili yoyote ndani ya Qur'ani ambayo inathibitisha kwamba kuna maisha ya kaburini? Jawabu, naam, zipo aya ndani ya Qur'ani zinathibitisha juu ya habari ya maisha ya kaburini. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, watathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wameamini kwa kauli zilizokuwa thabit. Maana yake hapa Mwenyezi Mungu anamaanisha Kwamba kuthibitishwa kwa kauli zilizokuwa thabiti ni yale maswali atakayokwenda kuulizwa mwanadamu katika maisha yake ya kaburini. Na ulama hapa wamefasiri hivyo kwamba yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, maana yake ni kwamba wale waliokuwa wameamini hapa duniani Mwenyezi Mungu atawapa ithbati watakapokuwa katika maisha yao ya kaburini. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba maisha ya kaburini kwa mujibu wa Qur'ani yapo, kwa sababu Mtume anathibitisha mwanadamu atakapowekwa tu kaburini, basi watakuja malaika wawili ambao ni wale wanaitwa ni Munkar na Nakir. Watakuja kumuuliza yule mtu aliyekuwa pale kaburini, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka wa ma ikhwanuka. Watakuja wale malaika, Mtume anasema hivyo, na imekuja kuthibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atamthibitisha yule ambaye duniani aliyekuwa muumini wa kweli, ai bi maana ya kwamba ataweza kuyajibu yale maswali kaburini kwa kupata ithbati kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni dalili inayothibitisha ya kwamba kuna maisha ya kaburini. Sasa ikiwa hali ndio hivi, kuna maisha ya kaburini, haya mtu kaliwa na mamba, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, inakuwaje maisha hayo ya kaburini? Rejea nyuma kwanza, kinachokufa ni kiwiliwili na roho ya mwanadamu huwa haifi. Kinachokufa ni kiwiliwili na roho ya mwanadamu huwa haifi. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ya mwanadamu inahama kutoka katika kiwiliwili cha mwanadamu, hiyo ndio maana ya kif, inasimama, kisha kinapatikana umauti, maana yake inahama kutoka pale katika kiwiliwili cha mwanadamu kwenda katika maisha mengine, kwenda katika sehemu nyingine. Sasa mtu kaliwa na mamba itakuwaje? Ushahidi wake unapatikana katika Suratul Baqara aya 260. Katika Suratul Baqara aya 260, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha hili kwanza. Wa idh qala Ibrahim rabbi arni. Ibrahim alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, arni kaifa tuhyi al-mauta, nionyeshe namna gani unahuisha kitu kilichokuwa kimekufa. Ibrahimu alitaka hivyo aonyeshwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nionyeshe namna gani unahuisha kitu kilichokuwa kimekufa. Qal, Mwenyezi Mungu akasema, awalam tu'min, Ibrahimu, wewe hauamini kwamba Mwenyezi Mungu anahuisha kitu kilichokufa? Qal, Ibrahimu akasema, bala, hapana, sio kama siamini kwamba Mwenyezi Mungu anahuisha kitu kilichokufa, walakin liyatma'inna qalbi, lengo langu nataka moyo wangu utulizane, ndio maana nataka nione namna gani Mwenyezi Mungu anahuisha kitu kilichokufa. Ibrahimu huyo yupo kwenye akili ile ile ya kibinadamu kama yangu mimi na wewe, kwamba inawezekana vipi mtu kaliwa na simba, inawezekana vipi mtu kaliwa na chui, mamba, kisha mtu huyu akarudishiwa mwili wake katika maisha ya kaburini akaanza kuadhibiwa. Yale yale ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu akamwambia hakuna shida. Qal, akasema fakhudh arba'ata min at-tayr, chukua ndege wanne, fasarhunna ilaika, wale ndege wanne watawanye tawanye, wagawe vipande vipande wale ndege wanne. Baada ya hapo, thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, kisha akamwambia chukua vipande hivyo vya ndege hao, nenda kaviweke katika milima tofauti tofauti. Ala kulli jabalin, katika kila mlima. Na hapa ulama ndio walipokuja kutofautisha tofauti ya yale masala ya kullu kullia na kullu juz'ia.
Kutokana na hii kullu iliyoingia hapa. Ibrahimu anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba chukua vipande kisha kaweke kwenye kila mlima vile vipande vya ndege. Ndege wametawanywa tawanywa, manake ndege mzima kakatakatwa vipande, kisha kaambia kaweke mlima ule, kaweke mlima ule, kaweke mlima ule. Sasa baada ya hapo ndio ulama wakasema kwenye ile hadithi inayoleta ikhtilafu sana, kullu bid'atin dalala, kwamba kila bid'a ni upotevu. Na baadhi ya ulama wanasema sio kila kullu ikija maana yake kullu kullia, kuna kullu nyingine ni kullu juz'ia, ni baadhi tu ya vitu ndio inakuwa ni bid'a. Kwa nini wakatumia aya hii kuwa ni hoja? Mwenyezi Mungu hapa aliposema thumma ij'al ala kulli jabalin, kisha Ibrahimu chukua ile vipande vya ndege kaweke kwenye kila mlima. Ulama wanasema kullu kuja hapa, je, kwenye mlima Kilimanjaro Ibrahimu alikuja kuweka kipande cha ndege? Ikiwa kila kullu ikija na ni kullu kullia, kwamba kullu bid'atun dalala. Kwenye aya hii Ibrahimu anaambiwa nenda kaweke kipande cha ndege kwenye kila mlima. Kulli jabalin, kwenye kila mlima. Je, mlima Kitonga Ibrahimu alikuja kuweka kipande cha ndege? Ndio wale ulama wengine wanasema sio kila bid'a inakuwa ni upotevu. Kwa hiyo Mtume aliposema kullu bid'atin dalala, haina maana kullu kullia kwamba kila kilichozuka ni upotevu. Kuna wakati mwingine kullu huwa inabadilika inakuwa ni juzia, kwamba ni baadhi tu ya vitu fulani. Kwa hiyo Ibrahimu alichukua vipande vya ndege akaenda kuweka kwenye baadhi ya milima ya sehemu aliyokuwa anaishi Ibrahimu kule, akaenda kuweka. Kisha baada ya kuweka, thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'yan. Ibrahimu akaambiwa ukishamaliza kuweka kisha waite hao ndege. Wale ndege waliogawanywa vipande vipande, Ibrahimu akaambiwa ukishamaliza kuweka kisha waite wale ndege. Ibrahimu akafanya vile vile alivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufanya, wale ndege wakakutana, wakaungana. Walikuwa vipande vipande, wale ndege wakaungana, akatokea ndege mmoja akawa anaruka, japokuwa walikuwa vipande vipande, kila mmoja akarudi kwenye kipande chake, kisha wale ndege wakawa wanarudi wanaruka vile vile kama walivyokuwa mwanzo. Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anakusudia kumuonyesha Ibrahimu namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kufisha na kuuisha kwa namna yoyote ile. Yaani hata kama kitu kitakuwa kipo separated, kimetawanyika, kimoja weka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, Mwenyezi Mungu anaweza akakirudisha. Mwishoni mwa aya Mwenyezi Mungu akaja akasema wa'lam anna Allaha azizun hakim. Ibrahimu, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni azizun hakim. Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana, ni hakimu, anajua ujuzi wa mambo mengi sana. Kwa hiyo aya hii inathibitisha ya kwamba hata kama mwanadamu ataliwa na simba, mwanadamu yule anaweza kurudishwa mwili wake vile vile ulivyokuwa mwanzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoweza kuwarudisha hawa ndege waliokuwa wametawanyika. Swali litajengwa, huyu kaliwa na simba kaacha mifupa, na fisi kaja kala mifupa. Sasa je, mifupa hii ishaliwa inakuwaje? Nakumbuka niliwaambia hakuna mnyama anayekula asiyeenda haja. Hakuna mnyama au mwanadamu anayekula asiyeenda haja. Mwanadamu akila asipoenda haja, huyo mgonjwa, na akipelekwa hospitalini watamtafutia hata tobo, watamtoboa huko, mradi tu ile haja itoke tumboni kwa vyovyote vile. Sasa mwanadamu au mnyama akimla mwanadamu ile mifupa yake akaisaga saga, kisha akaenda haja, ile haja itakayotoka ina mifupa ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atairejesha ile mifupa katika hali yake, na mwanadamu atakuwa katika bodi yake ile ile kama alivyofanya kwa hawa ndege. Ikiwa huamini hilo, maana yake huiamini Qur'an, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mashaka kama hayo. Mwenyezi Mungu akamwambia, hivi hauamini? Ibrahimu akasema nataka moyo wangu utulie. Ndio akamwambia fanya kadha kadha, watawanya au ndege, akawatawanya. Lakini ulama wakasema mwanadamu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Minha khalaqnakum, tumewaumba kutokana na udongo, Wa fiha nu'idukum, na kwenye udongo tutawarejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika huo udongo tutawatoeni tena. Mwanadamu kaumbwa na mchanga, udongo, na kisha kwenye udongo atarejeshwa na kwenye udongo atatolewa. Kwa hiyo mwanadamu atakapokuwa ameliwa na fisi au ataliwa na mamba, yule mamba akimla kwa vyovyote atakwenda haja, na ile haja kwa vyovyote vile itafika katika ardhi, kwa sababu hata katika bahari kuna ardhi, itafika katika ardhi. Maana yake ni kwamba mwanadamu anarudi kwenye asili yake ile ile ya mchanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Mwanadamu anarejeshwa tena kwa staili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kumrejesha mwanadamu. Si tuko pamoja? Haya, twendeni. Inawezekana kuna mabaniani wanachoma moto, mabaniani wanachoma moto. Sasa huyu kaliwa na simba nani? Hawa wanaochoma moto, je, inakuwaje? Mwanadamu achomwe moto atakavyochomwa moto, lakini kwa vyovyote hata jivu litabaki tu. Yaani wale mabaniani wanachoma, wakishamaliza kuchoma wanachukua jivu wanatia kwenye chungu, kisha kile chungu wanakwenda kukiweka baharini, kinaondoka na maji. Mungu kosa na mimi kosa, kwenye baharini, kisha wanakiachia kinaondoka. Ndio mambo yao wanaofanya na dini yao inavyoelekeza. Yale yale majivu Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuyarudisha mwanadamu akarudishiwa umbile lake lile lile alilokuwa nalo. Inawezekana mtu akajua, je, hiyo adhabu ya kaburi ataipata wapi? Na mule yapo katika majivu. Kwa vyovyote vile mwanadamu yale majivu yatakwenda, yatafika tu katika mgongo wa ardhi. Kwa vyovyote vile yale majivu yatafika katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo bado mwanadamu ataishi katika maisha yake ya kaburini katika njia yoyote ile, na mwanadamu atarudishiwa hali yake aliyokuwa nayo, ile bodi yake Allah subhanahu wa ta'ala atamrudishia kama alivyorudisha hawa ndege waliokuwa wametawanywa vipande vipande. Maisha ya kaburini yapoje ikiwa hali ndiyo hivyo, kwamba mwanadamu atarudishiwa mwili wake na roho ya mwanadamu itarudishwa, roho ya mwanadamu itarudishwa katika kiwiliwili cha mwanadamu ili aishi maisha yake ya barzakh. Mwenyezi Mungu atarudisha roho. Roho huwa haifi, kinachokufa ni kile kiwiliwili. Mwenyezi Mungu ndio kashakiondosha. Stop, kimestop, roho imetoka, imekufa, imeingia kaburi. Mwenyezi Mungu anachukua roho anairudisha pale. Mwanadamu anaanza kuishi maisha yake ya kaburini. Je, maisha ya kaburini ni maisha ya aina gani? Mwanadamu anafanya movement au inakuwaje? Ulama wanasema maisha ya kaburini ni kama unavyoona maisha ya mwanadamu duniani. Na ulama wanaosema hivi wamestadili na ile aya kwamba msihesabu wale ambao waliokufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni amwatan, kuwa wamekufa, bal hum ahyaun, bali hao wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa inda rabbihim yurzaqun, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wanapewa riziki zao, wanaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaburini maana yake kumbe kuna uhai, na kisha watu wale wanaruzukiwa riziki zao. Je, riziki gani wanaruzukiwa? Kuna kula kaburini? Taban, jawabu lake jambo hili, kaburini kuna chakula. Kafanyeni bahthi jambo hili, lakini ulama wanasema inda rabbihim yurzaqun, wanaruzukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kuna chakula? Wanakula chakula cha aina gani? Sasa hapa ulama wanasema maisha ya kaburini, maisha ya kaburini ni maisha ambayo anayajua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kadri utakavyoelezea maisha ya kaburini na namna ambavyo yameelezewa na Mtume Muhammad na ulama wakaja wakayafasiri vizuri, lakini mwisho wa siku ulama wanasema maisha ya kaburini anayeyajua zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna maisha ya sampuli gani. Kwa hiyo Mtume kajaribu kuyaelezea Na ulama wamekuja kuyafasiri kupitia yale maneno ya Mtume alivyokuwa anaelezea maisha ya kaburini, lakini mwisho wa siku wakabakisha ya kwamba maisha ya kaburini yanabakia kuwa ni siri baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayejua ni yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna aliyeenda kaburini akarudi kisha akaja kutuambia kuwa kaburini kuna maisha aina gani, isipokuwa tunafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyotuelekeza kwamba kaburini kuna maisha ya aina gani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kaburini kuna maisha na mwanadamu atarudishiwa bodi yake au mwili wake na Allah subhanahu wa ta'ala, mahma itakavyokuwa, katika mazingira yoyote atakayopata kifo chake, na roho yake itarudi na mwanadamu ataishi maisha yake ya kaburini, ima katika njia ya kheri au katika njia ya shari. Maana yake ni kwamba ataanza kunufaika kupitia maumivu sana, ndio mtu anachokipitia katika maisha yake ya kaburini. Na wewe utaonyeshwa kwamba bwana, wewe ni mtu wa kheri, maisha yako itakuwa hivi na ladha yake ya maisha yako ya kheri utaanza kuyaonja pale. Yaani huwezi kuwa ni mtu wa shari kaburini ukaanza kupata ladha ya peponi, huwezi. Kwa vyovyote vile kaburini utaanza kupata misukosuko ya uko unapokwenda. Ndiyo maisha ya barzakh yanavyokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ameyakadiria. Sasa Muislamu mara nyingi huwa anaamini ghaib, anaamini mambo ambayo yani ya ghaib. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata ila akhir al-aya. Muumini wa kweli ni yule ambaye anaamini ghaib, yani anaamini jambo ambalo limefichwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini anaamini. Na nikwambieni imani, dini, imani. Imani ni kuamini kitu ambacho katika mtazamo wa kawaida akili yako ya kibinadamu haikubali. Hiyo ndiyo imani. Imani ni kuamini kitu katika mtazamo wa akili ya kawaida ya kibinadamu akili yako haikubali. Hiyo ndio imani. Siku moja nimekwenda kutembea jengo moja laitwa Viva pale, kama unakwenda Red Cross, kama unakwenda Posta hivi, hapa kuna ile Las Vegas Casino, hapa kuna jengo moja, kuna mgao unaitwa Rhapsody, jengo la Viva, Viva Tower. Pale yule mmiliki wa lile jengo, uwani kuna ng'ombe hawa wawili, wote majike. Kuna jamaa yangu mmoja ana ofisi pale, kuna kumtembelea siku moja, akaniambia bwana, njoo nikuonyeshe ustadhi. Akanichukua akanijua, muona ng'ombe hao? Huyu jamaa mwenye jengo hapa ndo miungu yake hii anaabudia. Imani hiyo, anaamini katika ng'ombe. Kwa macho yangu nimeona anaamini katika ng'ombe. Kwa hiyo wakati mwingine imani, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, kuamini vitu ambavyo vya ghaib ambavyo havionekani vingine vya katika macho ya kawaida, havimithiliki katika akili ya kawaida, hiyo ndio imani. Unaweza ukajiuliza swali, tumejua mwili kwamba mwili unakufa mwanadamu, je, roho ya mwanadamu ni kitu gani? Roho ya mwanadamu, nafsi, na ulamaa wanakubaliana waliokuwa wengi, japokuwa wako wanawachuoni waliotofautisha kati ya nafsi na roho. Kuna wanawachuoni wametofautisha kati ya nafsi na roho, lakini wanawachuoni waliokuwa wengi wanaamini nafsi na roho ni kitu kimoja. Hawa wanaosema kuwa nafsi na roho ni kitu tofauti wanasema roho, nafsi maana yake ni saikolojia ya mwanadamu aliyokuwa nayo, yani ni akili au ni ile saikolojia ya mwanadamu, hiyo ndio nafsi. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa ilmu nafsi, ni elimu ya physiology, ni elimu ya kucheza na akili ya mwanadamu. Kwa hiyo wanaamini nafsi ni kitu ambacho kama akili fulani ambayo mwanadamu anakuwa amejijenga nayo, hiyo ndio nafsi. Wako wanawachuoni wanaamini hivyo. Lakini roho wanasema ni kitu kingine, hakihusiani na nafsi. Nafsi ni tabia fulani, ni saikolojia ya mwanadamu. Ndio maana jana nikawapa mfano nikawaambia, Mwanadamu anaweza akadondokewa na ghorofa akapata kitu kinaitwa phobia au specific phobia. Specific phobia maana yake kuna kitu kimekuathiri, kwa hiyo psychological ubongo wako unakuwa umeathirika na kile kitu, kwa hiyo unakuwa huwezi kukifanya au ukipendi tena kile kitu. Ukidondokewa na jengo, mtu akamwambia panda gorofa, kuanzia leo gorofa mimi sipandi. Bwana panda bajaji bwana, nishawahi kupata sipandi. Kwa hiyo mtu ameharibika kisaikolojia. Sasa ile psychology ndio wanawachuoni wanasema ni nafsi. Roho wanasema ni roho, maana yake ni nini? Roho wanasema ni elimu ya siri anayoijua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba watu walimuuliza Mtume, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza juu ya habari ya roho, ni kitu gani roho? Mwenyezi Mungu akamwambia wajibu hao Mtume ya kwamba roho ni elimu ya siri iliyokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo roho ni elimu ambayo ya ghaib, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu katika imani inabidi uvikubali, katika Uislamu inabidi uvikubali, ndiyo maana ya imani. Yaani imani maana yake unaamini. Ni neno Kiswahili kuamini, yani maana yake unaamini, ndio maana imani. Sasa kwenye kuamini kuna vitu vingine vya siri ambavyo wewe katika akili ya mwanadamu huwezi kuvimithili. Mfano wake ni hivyo katika maisha ya barzakh. Yaani unaweza ukakaa ukafikiri maisha yao yapoje, alafu upate jibu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu alivyoiumba akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu ina ukomo wa kufikiri. Akili ya mwanadamu huwa inawaza alafu ina ukomo. Ndio maana kuna baadhi ya wakati mwanadamu huwa anafikiri, anawaza, alafu anashindwa kupata solution ya changamoto yake, anaamua kwenda kujinyonga. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anawaza, anafikiri, akili yake inafika ukomo. Kwa hiyo mwanadamu alivyoumbwa akili yake na Allah, kuna baadhi ya vitu hawezi kuvipatia majibu. Ukianza kukaa kwa mfano kumtafakari Mwenyezi Mungu, hivi Mwenyezi Mungu yupoje, atakuwaje? Mwenyezi Mungu sasa kaumba, sasa unajua utakaa utafikiri, alafu upati majibu kwamba pengine anaweza akawa mkubwa kama dunia, au pengine, yani huwezi. Wewe jaribu tu kukaa kufikiri kitu kama hicho, usiku kucha utashinda macho na upate majibu, na mwisho wa siku huwezi kupata conclusion ya maswali yako utakayokuwa unajiuliza. Kwa sababu gani? Akili yako imeumbwa, kuna limitation ya kuwaza na kufikiri. Kwa hiyo almuhimu ya kwamba kuna baadhi ya vitu katika Uislamu inabidi uamini kama vilivyokuja, japokuwa kuna watu wanaitwa atheism. Nishakuambia atheism ni wale ambao hawaamini katika Mungu, hawaamini katika Mungu. Yaani ukimtajia habari kama hizi anakwambia unajua bwana, binadamu mmeletewa dini na Waarabu na dini ya majahazi, yaani anakuona wewe una akili. Unajua mtu ukimwambia kuna maisha ya kaburini anaona wewe maisha ya kaburini inakuwaje kuwaje? Yani mtu yupo chini ya tumbo la ardhi inakuwaje kuwaje? Yani unajua wao ni watu wa kutumia logic. Ni watu wa kutumia logic. Kwa hiyo ni kitu ambacho hawaamini, na wanasayansi wengi ni atheism, hawaamini katika hili. Ndio maana wanasayansi wanaamini mwanadamu akifa mwili wake unaoza unakwenda kuwa chumvi. Hawaamini kwamba mwanadamu anakwenda kuishi katika maisha yake ya kaburini. Wanaamini mwanadamu akifa mwili wake unakwenda kuwa chumvi na ile roho yake inakuwa inapotea katika mahala kusikojulikana. Wanasayansi wanaamini hivyo, kina Isaac Newton, wakina Robert Einstein, wakina hata yule Aristotle, yule mwanafalsafa yule Aristotle wa Kigiriki, naye aliingia katika fikra hizo kwamba wanaamini mwanadamu akifa anakuwa chumvi na roho yake inapotea. Wengine wanaamini akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mtu unaamini kwa sababu ya imani yako kueleza. Kwa hiyo ndipo hapo unapopata jibu kwamba kuna hayatul barzakhia, na hata kama mwanadamu ataliwa na simba, ataliwa na fisi, Mwenyezi Mungu amelithibitisha hili ndani ya Qur'ani ya kwamba ana uwezo yeye wa kukiunganisha chochote kile, hata kama kitakuwa kipo separated.
Mwenyezi Mungu anakiunganisha. Sasa roho ataiwekaje? Anajua yeye namna alivyoiweka mwanzo ndivyo anavyorudisha. Kwa sababu kabla ya mwanadamu kuwekwa roho, Mwenyezi Mungu alimuumba, alimfinyanga kama unavyoona mtu anavyofinyanga ule mtoto wa udongo. Chukua udongo unafinyanga, ndivyo mwanadamu alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alikaa muda mrefu kabla ya mwanadamu kuwa na roho. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Dahri maana yake ni miaka 1000, na miaka 1000 ya huko akhera, yani miaka siku moja, miaka 100, miaka 1000 ya duniani ni sawasawa na siku moja ya akhera. Miaka 1000 ya duniani ni sawasawa na siku moja ya akhera. Sasa mwanadamu Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri, mwanadamu alikaa dahri kabla ya kuwa chochote, yani kabla ya kupulizwa roho na Allah Subhanahu wa ta'ala, alikuwa dongo, aliumbwa akawekwa mahala. Sasa roho Mwenyezi Mungu alimwekaje? Ulama wanatuelezea kwa Mwenyezi Mungu alipulizia roho, ilipuliziwa roho. Roho ilipuliziwa, si kitu kimechukuliwa kimewekwa hivi, roho ilipuliziwa. Sasa alipuliziaje? Ni elimu ambayo anaijua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni elimu yake, hakuna anayejua, kwa sababu Mtume aliulizwa wayasalunaka anir ruh, tuambie roho ni kitu gani, alishindwa kueleza jambo hilo. Na kuna kitabu kinaitwa Ar-Ruh cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ameelezea masala ya roho kwamba kuna tofauti kati ya nafsi na roho na nini, ameelezea al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Lakini kuna baadhi ya vitu vinabakia kuwa ni ghaib mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake na katika siri zake na kuonyesha uungu wake na utukufu wake. Kwa sababu kila kitu ungejua wewe, maanake kungekuwa hakuna maana ya yeye kuwa ni Allah. Kungekuwa hakuna maana, kila kitu ungekuwa unajua, kila kitu kungekuwa hakuna maana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinabakia kuwa ni siri katika dhati yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio anajua mwanadamu tumemuumba katika matilo aina gani, aweje na nini roho yake, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Sasa Jibril anakuja kuchukua kitu cha aina gani katika mwili wako? Israil afwan, Israil anakuja kuchukua nini katika mwili wako? Sasa hapo inabakia kuwa ni siri yake kwamba Israili anakuja kuchukua nini. Na Israili sio yule mmoja tu kwamba ni yule malaika peke yake anakuja, wako wengi. Maanake Israili ana washirika wake wanaofanya kazi ya kuchukua roho. Unaweza ukajua swali, sasa hivi hapa kumetokea ajali Kinondoni, kule Temeke kuna ajali Morogoro, na at the same time kuna Uingereza nako kuna ajali, Marekani, watu wanatoka roho katika muda mmoja. Sasa huyo Israili anachukuaje roho za watu? Israili afanye kazi hiyo peke yake. Yule ndio amegewa tu hiyo miftah, hiyo ufunguo wa kufanya hiyo kazi lakini ana washirika wake wanafanya hiyo kazi, wako wengi. Yeye ndo aliweza kuja kuchukua mchanga hapa ardhini. Manake mwanadamu wakati anaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu wakati anapanga mpango huu wa kuja kumuumba mwanadamu, anashauriana na malaika, baadaye akaagiza malaika waje kuchukua udongo wa kumuumbia mwanadamu duniani. Jibril alikuja hapa, ulama wanasema istaadhatil ardh, ardhi ilikataa, kajilinda, akarudi bila udongo. Israfil alishindwa, Mikail alishindwa, Israil ndio akaja akafanikiwa hapa baada ya ardhi kujitenga kwamba mimi sitaki unichukue. Na Israil naye akasema najilinda mimi nisirudi bila udongo. Akafanikiwa kuchukua udongo hapa duniani, ndo akaenda akafinyangwa mwanadamu. Sasa unaweza ukajua swali, mbona mimi Shabani mweusi, yule pale Mwarabu, yule pale Msomali, Majakunde, nikuaje? Hii hali inakuwaje? Unajua kuna maswali ya kibinadamu very logic yani. Inakuwaje? Kuna Mwenyezi Mungu katumba hivi? Kwanza rejea ndani ya Qur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo na anachagua. Lakini wewe ufundi wa huyu mweupe huyu mweusi umetoka wapi? Israeli alipokuja kuchukua udongo hapa, akuchukua udongo wa sehemu moja. Israeli alikwenda Kitonga, alikwenda si wapi, kwenda udongo si unatofautiana na bwana. Udongo huu wa Kinondoni hapa sio udongo kina Samvula Chole kule nyumbani kwetu. Kule kuna udongo mwekundu. Kwa hiyo udongo ule, udongo huu mweusi, kuna udongo mwingine kama rangi ya maziwa hivi, kama mtakuwa mnajua. Kuna udongo mwingine mweusi.
Kuna mwingine kama mweupe mweupe hivi, kuna mwingine mwekundu, kuna mwingine kama rangi ya brown hivi. Hawamuoni hizo hali jamani kwenye udongo. Na ndivyo wanadamu hivyo hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua udongo sehemu tofauti tofauti hapa duniani, kisha ule udongo ukaenda ukachanganywa na maji. Ndio ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu akasema tumejalia kila kitu kuwa hai kutokana na maji. Kwa hiyo mwanadamu huu mchanga ulivyokusanywa ukatiwa maji ukapatikana ukawa mfinyanzi. Baada ya kuwa mfinyanzi ndio mwanadamu akafinyangwa sana, akaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pale ndipo walipokuja kupatikana weupe, weusi, Waarabu, Wachina, nani, udongo tofauti tofauti. Kwa sababu ukimchukua Mchina hapa na ukimchukua Mwarabu hapa, weupe wao hata ufanani. Hawa Waarabu na wenyewe vile vile hawafanani. Mwarabu wa Yemen ukimchukua na Mwarabu wa Saudia, ukimchukua na Mwarabu wa Iraq, ukimchukua na Mwarabu wa Lebanon, ukiweka hapo rangi zao hazifanani, lakini ni Waarabu. Hawa Wachina vile vile ukiwachukua ukiweka hapo, huyu Mchina wa wapi sijui, huyu Mchina wa wapi, ukiweka hapo nao rangi zao vile vile hazifanani. Kwa hiyo ni aina ya udongo tu Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alizotumia. Kwa hiyo kuna baadhi ya elimu nyingine ni ghaibu, ni elimu zinabakia kwa siri baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe ndio anayejua. Sisi jukumu letu ni kuamini ghaibu. Usipoamini ghaibu, baadhi ya mambo ya siri, manake unatoka kwenye imani. Unatoka kwenye imani. Ndio kuna baadhi ya watu wengine wanasemaga kwamba kuna mtume anafahamu ghaibu. Wengine wanasema haiwezekani mtume kufahamu ghaibu. Kwa nini ajue ghaibu wakati ghaibu ni ilmu ambayo ipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume anajuaje? Kuna ulama wengine wanasema kuna ghaibu atai, kuna ghaibu mtu anapewa na Allah. Allah ndiye mwenye kujua ghaibu, lakini kuna ghaibu nyingine mtu anapewa, anaambiwa bwana, kuna jambo 1, 2, 3, 4, 5. Mtume kuna baadhi ya mambo alikuwa anayajua, kama ni wahyi analetewa, ile ni ghaibu ya kujua baadhi ya vitu vitakavyotokea mbele, anajua. Kwa hiyo ni vitu vya siri vya kutokea baada ya mtume alikuwa akiambiwa, ile nayo ni ghaibu, ni siri. Kwa hiyo ghaibu ni vitu vya siri ambavyo anavijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo hayatul barzakhia, ikiwemo maisha ya kaburini. Mimi nimejaribu kusoma vitabu vingi sana nikiwa najaribu kufuatilia dini nyingine wana mtazamo gani juu ya maisha ya kaburini. Nimesoma vitabu vingi sana kujua dini nyingine zina mtazamo gani juu ya maisha ya kaburini. Ukiwaangalia, japokuwa kuna watu wanasema zile sio dini. Yani sisi tunajua, yani Qur'an inasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli. Mwenyezi Mungu kama ingekuwa zile sio dini asingesema inna dina inda Allahi alislam. Yani maana yake dini zipo nyingi, lakini dini ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na dini maana yake ni mwenendo, utaratibu, sheria, ndio maana ya dini. Dini neno la Kiarabu, lakini nini maana ya dini Kiswahili? Maana yake ni mfumo. Mwenyezi Mungu anasema hakika ya mfumo wa maisha ya mwanadamu ni Uislamu, lakini mifumo iko mingi. Sasa ukisoma kuna dini inaitwa Wabahai. Nimefuatilia, nimesoma mimi Wabahai ni dini moja, asili yake imetokana na maeneo ya Persia huko Irani huko Wabahai. Wale Wabahai wao hawaamini kama kuna maisha ya kaburini. Wabahai hawaamini. Wakristo wanaamini kama kuna maisha ya kaburini, wanaamini Wakristo. Wayahudi wao wako 50-50. Yaani imani yao inawaambia kwamba yani mtu kaburini hakai, mtu hakai kaburini, ila wanaamini anakufa, lakini haina maana kwamba atakaa kaburini, hakai kaburini. Kwa hiyo wanakwenda kumzika, lakini pale sio mahala pake. Wayahudi wanaamini hivyo. Mabudha ndo wale wa akifa anakwenda kuzaliwa tena Marekani, Mabudha. Na hoja yao wanasema, kwani wewe hujawahi kuona mtu hapa, umetoka hapo ukaenda zako Zambia ukakutana na mtu amefanana na Juma wa Tanzania? Hiyo ndio hoja yao wanaojenga Mabudha, kwamba unakwenda kukutana na mtu, huyu mbona kama fulani kule Tanzania, wanasema ni yule yule, kafa huko na kuzaliwa sehemu nyingine. Wao wanaamini hivyo, na baadhi ya dini nyingine. Lakini nimejaribu kusoma vitabu vingi sana, vingi sana, Kila mmoja na imani yake. Sisi Waislamu tunaamini kuna maisha ya barzakh. Je, yapoje yapoje? Na mpaka ulama wakasema kaburini wale maiti huwa wanatembeleana. Kaburini maiti huwa wanatembeleana. Sisi wa ulama wanasema hivyo kwamba maiti kaburini huwa sasa wanatembeleana vipi? Ndio nakwambia kuna vitu vingine vinabakia kuwa ni ghaibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio anajua wale watu sasa kule wanatembeleana vipi, kwa sababu yale ni maisha mengine ambayo wewe upo duniani hujapata experience ya yale maisha ya kaburini. Kwa hiyo huwezi, kwa hiyo inabakia kwenye siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uzuri ukishakufa huwezi tena kurudi huku duniani, huwezi. Ukirudi maana yake kiyama kimesimama. Inshallah nikomea hapa, tuadhini, kisha dakika hizi 7 8 tukaribishe maswali mpaka saa 2:15 tuingie katika ibada ya swala.